Mnajiua nyinyi wenyewe. Tafuteni wasanii tafuteni makameramani ambao wana uwezo mkubwa wa kushuti kazi zenu. Tafuteni maeditor wenye uwezo wa kuedit kazi zenu. Walio wa nje hawana ubora, zile mimi ninavyoangalia series hazina ubora wowote wa kuwashinda nyinyi. Sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza kazi nzuri na tukaweza kuzifanya kazi za nje zisipendwe na tukapenda na kupenda kazi za kwetu. Lakini kitu kimoja tu ambacho wasanii wetu wa ndani naomba mbadilishe. Yaani ni kitu kimoja tu. Mnakuwa na mfumo mmoja wa kufanya kazi. Yaani mfumo mmoja wa mapenzi. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo nyinyi mnalo, kiasi ambacho tunakuwa hatubadiliki. Tusiegemee upande mmoja wa mapenzi. Lazima mbadilike ili muweze kutengeneza filamu nzuri za kuweza kuchota soko la ndani liweze kuangalia nyinyi, na muwe mnabadilika badilika. Mambo matatu natakiwa myafanye. La kwanza, mtafute maedita wazuri, msiokote tu. Kama una uwezo bora umtafute mtu akusaidie.
Na maadili.
Atafute mtu akusaidie kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, kuliko kama mbaili ukasema kwamba mimi nitapata hela nyingi. Mtu anatengeneza filamu yake nzuri anaenda kuuza milioni 5, milioni 6. Unapata nini? Unapata nini?
Maadili nayo.
Na pia maadili, mtengeneze kazi zenye maadili. Mtengeneze kazi zenye maadili mazuri ya nchi yetu, na hilo la muhimu sana. Na msiegemee upande mmoja tu wa mapenzi. Hilo ndio tatizo tu. Maana mimi nikiangalia movie ni mapenzi mapenzi. Nikiangalia movie ni mapenzi. Msiegemee wote upande mmoja. Lazima muwe mna tofauti tofauti. Tutafanya kazi. Wako una uwezo wa kwenda kumfikia editor mzuri, mtafute mtu akusaidie. Bwana, mimi na uwezo na hii kazi yangu hii, naomba msaada wako. Ikiwa na imefanywa kazi na editor mzuri, imefanywa kwa utaalamu mzuri, unaweza kazi yako ikakupa mpaka milioni 150, 200, ukafanya mambo ya maana. Naona. Lakini ukilipua lipua, ukaenda ukaokota kameramani wa shilingi 500, ukaenda ukaokota wa mtu wa editor wa shilingi 500, wewe mwenyewe ukalipua lipua. Afu pia usikimbilie tu, yani ndio kuna vitu vimoja kwamba unaangalia mwenzako atengeneza kwenye majumba mazuri na unatakiwa kutengeneza majumba mazuri. Hapana, sio hivyo tu. Sinema tu si lazima itengeneze sehemu nzuri tu kwamba ndio inaonekana kama sinema nzuri. Kwa hiyo mimi naomba kwamba mkae mwanze sasa kipindi hichi, mwanze kutengeneza movie nzuri. Na mimi nataka niwahakikishie, mkitengeneza movie nzuri, mna uwezo wa kuteka soko la ndani na Watanzania wakaangalia nyinyi, na mkajikuta mkavuka mpaka mipaka mkaenda nje. Mna uwezo. Mimi waangalia sana wa Tanzania ni wazuri, mna uwezo. Sema hamjatulia tu. Kweli mimi nawaomba kupitia kiongozi wenu, naomba mtulie, mtulie mfanye vizuri. Mtulie mfanye vizuri, na mnahakikisheni mkifanya vizuri haupiti mwaka mtabadilika hapa, mnaanzisha magari mazuri, mambo yatakuwa mazuri. Serious nakwambia ni kweli.
Asante.